Na unajazwa na Roho Mtakatifu na unafundishwa neno la Mungu na unakuwa katika Ukristo, kuna huduma inawekwa ndani yako na Mungu. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba tuombe kwa bidii, kila mmoja ajue na afahamu utumishi wake ni nini katika nyumba ya Mungu. Maana huwezi kukaa katika nyumba ya Mungu wewe tu ni kulishwa, ni kulishwa, wewe hutoi chochote. Inawezekana? Haiwezekani. Hata mzazi yeyote akipata watoto, azae watoto, awalee, wakae tu hapo tu, kazi yao ni kukula tu, eh? Atafurahi? Mama Shiro, urere twana tutu matuike ndigiko cia airĩtu, matirĩ ũndũ magagũteithia no gũikara hau marĩage, no ũkene? No wĩre Ngai nĩ thengio nĩ airĩtu aya gũikaraga haha? Hauwezi. Ni lazima wafanye kazi, mtu alete kidogo, mwingine afanye hii na mwingine afanye hii, watumike, si ndio? Yeah. Hata mimi siwezi furahi ati nichekachekage hapo niki, hapana. Tunataka watu watumike katika nyumba ya Mungu. Hata Mungu mwenyewe hafurahi na watu wake wanapokaa tu de katika nyumba ya Mungu. Haleluya. Mnajua hukumu itaanza katika nyumba ya Mungu. Shira ukambĩrĩria nyumba-inĩ. Mnajua ni siku gani hukumu itafanyiwa? Wakati tarumbeta italia na wewe umekaa vizuri katika Ukristo, utanyakuliwa na utapelekwa mbinguni, mawinguni, mtamlaki Bwana Yesu. Na wakati huo, kwa sababu kutakuwa na harusi, na kulingana na maandiko ni kama harusi ya miaka 7. Watu hapo ndio watahukumiwa, wale ambao ni Wakristo. Na Biblia inasema ya kwamba watu watapata kiboko. Watu watapata nini? Kiboko. Wengine watachapwa kiboko kikubwa, sijui watapigwa miaka hiyo yote 7 ama watachapwa miaka mingapi, lakini kiboko utafanya nini? Utapata. Kwa nini utapata kiboko? Kwa sababu haukufanya mapenzi ya Mungu, na alikupea karama, akakupea huduma, haukutumika. Kwa hivyo utapata kichapo huko nyuma.
Kichapo.
Sijui kama atachapa watu huko nyuma ama ni wapi, mimi sijui, haijaelezwa, lakini kichapo hii, kichapo iko. Na mimi sitaki wewe uchapwe. Ndio Mungu amenisaidia siku ya leo nikunenee na nikufundishe, ndio ujue utatumika na njia gani. Hawa watoto wametuletea neno, sijui kama umeshika ile neno wametuletea. Wamesema nini? Talanta yako utaulizwa. Mkasema mdomo, si ndio? Wakasema mdomo, sijui kama mlisikia ama waimbe tena hiyo papi. Unajua mafundisho yangu inahusu hawa watoto vile wameimba. Mtaimba tena? Hawa watu wasikie. Hebu kujeni muimbe tena. Sasa mtatumia microphone. Hii yako haina corona. Ehe, nani anaongoza? Ni wewe? Haya, shika hii. Nitakuongezea sauti. Ule mliimba wa mdomo sijui ulienda ndogoro nini? Haya, imbeni.
Talanta yako utaulizwa.
Miguu yangu miwili wewe, itumize kwa kazi ya Bwana. Miguu yangu miwili wewe, itumize kwa kazi ya Bwana. Wewe utakapoulizwa talanta yako i wapi, mwenzangu utajibu nini? Utakapoulizwa talanta yako i wapi, mwenzangu utajibu nini? Mikono yangu miwili wewe.
Ujumbe wangu wa siku ya leo unahusu nini? Talanta ama kazi ambayo unatakikana kufanya katika nyumba ya Mungu. Na nimewaambia ya kwamba watu watapata nini? Kichapo. Kikuyu kinasema watu, andũ nĩ makahũrwo mĩtunda. Unajua mitunda ni kiboko ile Yesu alipigwa ya mijeredi. Mnaelewa? Kwa hiyo sio kiboko kizuri. Hiyo mijeredi aliyoipata 39. Unajua ilichukua ngozi yake. Sijui ile kiboko itatumika mbinguni, maana watu watapata kiboko. Kuna wale watapata kichapo kikubwa, wale ambao walijua wako na karama na hawakufanya nini? Hawakuifanyisha kazi. Hawa watapata kiboko kikubwa.
Kichapo kikubwa, haijulikani, haijasemwa ni viboko vingapi. Na wale ambao walipata huduma ndani yao lakini hawakuelewa, walikaa tu kanisani, kazi yao ni kusikiza neno na kutoka, wakaenda, hawakutumika, watapata kiboko kidogo kidogo. Sasa kiboko ya Mungu kidogo ni kizuri kweli? Hiyo sitahubiri leo ya kiboko, hiyo ni topic ya siku ingine. Kwa hivyo msichelewe kuja kanisani, maana kuna mambo mengi. Unajua ninawatayarisha maana tunaelekea kumngojea Yesu, na Yesu anakuja haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo tukae nini? Tayari. Biblia inasema siku za mwisho upendo wa wengi utafanya nini?
Utapungua.
Utapungua. Watu hawatakuwa na upendo wa kwenda kanisani. Utasikia tu unataka kwenda kukaa tu nyumbani. Ukiulizwa kwa nini ukuja kanisani, nilisikia tu ni sitaki kwenda kanisa. Sawa, kaa nyumbani. Upendo wa wengi utafanya nini? Utapungua. Na maasi itafanya nini? Itaongezeka. Maasi itafanya nini? Itaongezeka. Na maarifa yatakuwa mengi na ujuaji. Na ujuaji. Na ukiona mambo kama hayo inaanza kutokea, unaelewa uko siku gani? Siku za mwisho. Haleluya. Ni vizuri kukaa tayari. Basi kwa sababu neno langu si hiyo la kukaa tayari na kujitayarisha, hiyo ni ya siku ingine, na ya viboko ni ya siku ingine. Wacha leo tusikie Mungu anataka tusikie nini. Roho wa Mungu najua ako mahali hapa, anatupenda, anataka tusikie neno na anataka kututayarisha ndio tuweze kutumika katika huduma zetu. Ukifungua kitabu cha Warumi 12, tutaanza hapo moja ndio uweze kuelewa vizuri. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mugeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Huyu ni mtumishi wa Mungu Paulo anawanenea Waroma katika kanisa hili la Waroma, Warumi. Na anawaambia maneno makuu kuhusu Roho Mtakatifu na mambo ambayo ni mambo ambayo inaongeleshwa watu ambao wameokoka. Haleluya. Maana anawaambia wageuzwe nia zao, mafikira yao waliokuwa nayo mbeleni yabadilishwe, wajue sasa hawa ni watu wa nini? Wa Mungu, ndio waweze kumtumikia Mungu. Ukisoma hiyo nini chapter sana, utasikia ya kwamba kuna wale watu wanatumika na mambo ya dunia hii na wanaiwekelea maanani sana, na nyinyi mnajionea hata wakati wa siasa wanapigania viti na wengine wanaua wengine. Na Paulo anauliza wale ambao wanatafuta haya mambo ni mazuri ndio yakionekana kwa mwanadamu, lakini hayana faida baada ya nini? Ya maisha haya. Maana yeye alikuwa ananena kuhusu maisha ya baadaye. Maisha ya baadaye ni yale maisha utakayoyapata baada ya mauti, baada ya kufufuka kwako. Maana Biblia inasema wengine watafufuka katika ufufuo wa aibu. Tuseme sasa ulipigania kiti cha urais, ama ulipigania kiti cha mbunge, ulipigania kiti cha MCA, ulipigania mambo haya makubwa makubwa ya dunia, lakini umekufa bila tumaini. Utafufuka bila tumaini, si utaaibika? Hebu niambieni, si utaaibika? That is why Bible inaongea kuhusu ufalme wa Mungu, maana itakuwa aibu sana kama hatutakutana na Mzee Kenyatta. Itakuwa aibu sana kama hatutakutana na Mzee Moi na wale wengine ambao wamekufa wakiwa wakuu wa dunia, kina Jimmy Carter, kina nani, wakuu wa dunia. Kuna viti nyingi zinapiganiwa na watu za ulimwengu huu na mambo mengine watu wanajitakia ya ulimwengu huu, lakini hayana maana katika maisha ya baadaye. Kwa hivyo ni vizuri sana kujua ya kwamba haya mambo sisi ambao tumeokoka Hatustahili kuyafuata. Tunastahili kumtumikia Mungu, na muda ambao tutamtumikia tutakuwa na faida katika dunia hii, na baada ya maisha haya kuisha tutapata faida kubwa sana huko mbinguni, maana tutalipwa na tutapata uzima wa milele. Haleluya. Kwa hivyo akasema tubadilishe nia zetu na mawazo yetu, vile dunia inavyoendelea tusienende kama dunia. Hiyo ni si kusema ya kwamba we utoke katika dunia hii, hapana. Ni kusema ya kwamba unapofanya kazi yako, unapotumika katika pale unafanya kazi, ufanye kazi ukijua ya kwamba wewe ni mgeni na mpitaji. Na wewe una mahali ambapo unaenda. Na ukijua hivyo hautapoteza muda wako, hautacheza na dunia hii, utakuwa mwaminifu na utakuwa mtu mzuri ambaye anamtumikia Mungu. Basi akasema, kwa maana kwa neema niliyopewa nawaambia kila mtu aliyeko kwenu asinie mambo makuu, mambo haya ya kutumika. Usinie mambo makuu kuliko vile Mungu amekusaidia, bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kila mtu amepewa kiasi chake na Mungu. Wewe huwezi kutumika kama mimi, na mimi siwezi kutumika kama wewe. Kweli si kweli? Kila mtu hapa hata leo hii ako na kipawa chake, ako na huduma yake, ako na imani yake kulingana na vile Mungu amemgawia. Umesikia mama akiomba akisema ya kwamba leo hatutacheza keyboard. Si ati haiko hapa, iko hapa. Tumenunua mpaka power amp ya kufanya muziki ukue mzuri, iko hapa. Lakini wachezaji wako wapi? Hawako. Na wacheni niwaambie, wale mnafikiria ndio watacheza, sio hao watacheza. Mungu ataleta wengine, maana tunaomba na Mungu anasikia. Kuna wachezaji hapa wanacheza huku kule nje kwa vilabu na kwingine, wataokoka na watakuja kufanya nini? Na watacheza vizuri kuliko hawa mnafikiria. Haleluya. Yes. Weka imani yako kwa Mungu. Kama umepata kipawa, kitumie na usiringe nacho. Siwezi enda huko, watacheza hivi, wataimba na drama, shauri yao. Sio sisi unaaibisha, ni wewe mwenyewe unajiaibisha. Maana utanyang'anywa hiyo kipawa na kitapewa mwingine, na wakati wa hukumu kama utakaa ukiwa mtakatifu, ukiwa umeokoka, utapata kiboko. Sawa sawa. Sitaki kunena maneno ya kiboko sana, naona watu wananiangalia. Wanashindwa hii kiboko nani atachapa watu. Mstari wa 4 unasema nini? Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja, vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Unasikia? Tuko wengi nyumba ya Mungu, na sisi tunafananishwa na mwili. Mwili wako ukiutazama uko na viungo nyingi. Uko na mkono, mikono miwili, mkono huo uko na vidole, uko na hii joint na kila kitu, na uko na kichwa na nywele na macho, na uko na shingo na meno na mapua na miguu na tumbo iko pia, si ndio? Kuna viungo nyingi wewe unazijua. Sijui watu wanasemaga ni viungo vingapi. Mimi sijasoma hiyo biology ama science, lakini wale wanasoma wanajua, na wale hatuko na wao watuambie. Mwili una viungo vingi, lakini kila kiungo kinatumika kulingana na ile kazi kilifanya nini? Kilipewa. Macho yako ni ya kuona, na hauwezi kutumia masikio kuona. Utatumia macho kuona na masikio kusikia. Na kwa hivyo sijui ni kiungo gani kinaweza kuwa kinaonekana ni kidhaifu, ni kama hakionekani sana. Ati sasa tuseme, wacha tuseme mfano nywele. Nywele ina kazi kubwa inafanya. Si unaweza kaa bila nywele? Si ndio? Si unaweza nyolewa, si watu wananyolewa siku hizi ile yote. Jordan. Lakini nywele Mungu ameiweka hapo kwa kazi yake. Si ndio? Sasa kidole kile kikubwa hakiwezi kuwa kusema mimi nataka niwe nywele ama nataka kuwa kichwa. Hakiwezi. Kidole kazi yake ni kidole na kifanye kazi ya kidole. Mguu nao ni mguu, ufanye kazi ya kutembeza, kukutembeza wewe, kutembeza mwili wako. Na mwili unakuwa mzima kwa sababu viungo vyote vinafanya nini?
Nielewa? Sasa kanisa imefananishwa na mwili. Sisi zote hatuwezi kuwa jambo moja, hatuwezi kuwa jicho. Tukiwa jicho tutakosa watu wa kufanya nini? Mama Shiro,
Wakusikia.
tukiwa sisi zote ni macho, tutaongea na nini? Na ulimi hakuna hapa. Sisi zote tukiwa ulimi, tutanusa na nini? Na unajua mapua ndio inanusa. Eh? Sisi zote tukiwa meno ya kutafuna, tutatembea na nini? Lazima tuwe na kila kitu katika nyumba ya Mungu. Basi ni vizuri wewe uombe Mungu na umkaribie sana Mungu akujulishe tumishi yako ni gani katika nyumba ya Mungu. Usije ukachapa viboko zile zitachapa watu kwa sababu haukufanya kazi ya Mungu. Ama mnafikiri tu ni watu watawekwa jehanamu? Watu watawekwa jehanamu, lakini kuna wale watapata kiboko katika ufalme wa Mungu. Mstari wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
Unabii.
Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Unaona, Paulo aliongea maneno mazuri sana kuhusu vipawa hizi za Roho Mtakatifu. Akasema kama ni unabii, unabii utolewe kulingana na imani ya unabii. Na kama ni huduma, ifanywe katika upendo na mtu atumike. Unaona, maneno ya unabii ni karama, na maneno ya kutenda mambo yale yanatendwa ni huduma. Nataka uelewe hiyo. Basi anasema hivi katika mstari wa 7, ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake afundishe. Mnaelewa?
Eh.
Kuna watu ambao wanajua kufundisha sana, na si ati wameenda training ya walimu ndio wakuwe walimu wa kufundisha. Hapana, amepewa huduma na Mungu, amewekewa kipawa cha kufanya nini? Cha kufundisha. Yeye ni mwalimu na unasikia akifundisha, hamtaki kutoka wapi? Pale. Sijui wewe ni mwalimu na umekaa na kipawa chako au kifanyishi kazi, utapata kiboko. Kama ni kufundisha mtu afanye nini?
Fundishe.
Si tuende pamoja. Kama ni kufundisha mtu afanye nini?
Afundishe.
Afundishe. Haya. Mwenye kuonya katika kuonya kwake aonye. Sawa sawa.
Eh.
Kuna watu wa kuonya na umepewa hiyo karama, umepewa hiyo huduma, wewe unaona makosa na hauonyi watu. Hautahadharishi watu kama vile Mr. anaitwa nani huyu waziri wa afya? Kagwe. Anaitwa nani?
Kagwe.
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 Kagwe ni waziri, amepewa kazi hiyo na serikali. Kama vile wewe umepewa kazi hiyo na Roho Mtakatifu. Kama Kagwe hahadharishi watu na kuambia kuna corona, si watu wataendelea kukufa? Nani ataulizwa katika enzi hiyo? Si ni yeye? Maana alikuweko na hakutangaza, lakini yeye anafanya hiyo kazi kwa bidii na kuhadharisha watu, kuambia wekeni distance, wekeni mavifuniko kwa vinywa vyenu, na unaona nyinyi hamkuvaa vizuri, mkujage naye, hata yangu iko pale.
Sanitizer.
Tuvae, maana tunahatarishwa kwa sababu ya corona. Usiseme sababu wewe umeokoka unaamini. Ni sawa kuamini, lakini kujizuia ni nini? Kujizuia ni bora. Jizuie. Oga mikono. Anawatahadharisha. Anaonya, si anatoa onyo? Anatoa onyo. Na wewe katika nyumba ya Mungu, na Mungu amekupea hiyo kipawa cha kuonya, hauonyi. Watu wanaenda tu vile wanataka, watu wanafanya vile wanataka, hauwaonyi. Ni vizuri Wewe ni mtu wa kuonya, ufanye nini? Sio kutoa tu unabii. Kuna huduma nyingi kuonya. Mimi sijawahi sikia mtu akisema yeye anaonya watu. Utakaa sana bila kuona mtu wa kuonya. Lakini kama wewe umepewa hiyo huduma, tumekubalia uifanyishe kazi katika jina la Yesu. Hiyo ni ya pili. Mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Kukirimu ni kufanya nini? Unasoma ya Kiingereza, naona Esther uko na ya Kiingereza. Inasema nini hiyo kukirimu ni nini? What is kukirimu? Kukirimu ni mtu wa kupea, mtu mkarimu. Si kuna watu wakarimu? Biblia inasema ya kwamba kama wewe ni mkarimu, ufanye kazi hiyo ya ukarimu kwa moyo mweupe, moyo ambao hauna eh? Upeane kwa moyo mzuri. Kuna watu wanajua kupeana sana, si ndio?
Mm.
Kuna mtu ukienda kwake huwezi acha chai na mayai. Dakika kidogo mayai imeiva, ametengeneza na imeiva. Lazima mkule, na unaona ameleta matunda mnakula, hata unashangaa huyu mama naye kwani ni wa aina gani? Maana ni mtu wa kupeana. Upeane kwa moyo mweupe, sio kusikia wivu. Just give. Hiyo ni huduma, na utachapwa kiboko kwa sababu haukufanya nini?
Au kupeana.
Haukupeana, na ulitakikana uwe mkarimu, haukufanya ukarimu. Ulikataa na vitu zako, unasema ah, kana ndiko tura maheaga, mimi tu ndio nitawapea. Unaona mtu amerarukiwa na wewe uko na nguo mingi, ingine hata uvai imekushika, huwezi kuvaa, size yake imekuwa kubwa ama imekuwa ndogo, upeani. Peana na upeane kwa moyo
Mkunjufu.
mweupe. Usikugamane uso useme ai, kwani mimi tu ndio nitakuwa nikipeana. Hapana, peana. Hiyo ni ya ngapi?
Ya nne.
Ni ya tatu, ni ya nne. Haya, mwenye kusimamia asimamie kwa bidii. Mwenye kusimamia ni kusimamia nini?
Kusimamia.
Kiingereza inasema nini? Unajua tulikuwa tunasoma eh?
Gavana. Gavana.
Tu
Kutawala.
Hmm?
Kutawala.
Gavana. Tawala.
mwenye kugawa
Kutawala.
Kutawala, gavana.
gavana agavane kwa imesema nini hiyo?
Gavana.
Kumbe kuna vitu nyingi katika nyumba ya Mungu.
Mm.
Mwenye kusimamia
Ni kama manager.
ni kama manager, mwenye kusimamia ni kama governor, yaani mtu wa kupanga hii kitu ipangwe hivi. Kuna watu wanajua kupanga sana mipango. Pastor, hii kanisa umefanya hii, umefanya hii, na yeye hafanyi. Kuna watu wazuri sana. Kuna kanisa nilienda huko Nakuru, nakuta mama kazi yake ni kurembesha, ameweka nini hizi vitambaa, amekuja na rangi mzuri, na kila wiki anabadilisha kala. Yeye ni governor wa hiyo kazi, na vitambaa na maua kurembesha kanisa na kuweka kila kitu kwa mpango.
Mm.
Yeye ni governor. Na sio hiyo tu, kuna kazi ya kusimamia. Unaona mtu anakuwa mzuri sana kwa kusimamia vyombo. Si mnaonaga hata watu wakipatiwa duties, kuna mtu mzuri sana kwa hiyo kazi. Unatakikana uifanye. Wengine wanakuja kanisa wanasema mimi pastor sina kazi, kazi inafanywa mimi nakuta mambo yote imefanywa. Nani alifanya? Wewe ulikuwa wapi? Leo mnajua nani amepanguza hizi viti na kupanga? Mnajua ni nani?
Mm.
Ni yako kijana mnaona hapo anawaambia hapa Bensu.
Yesu.
Aliniambia mimi nataka kufanya kazi. Kamwambia unataka kufanya kazi gani? Kupanga kanisa. Panga. Amepanga viti. Amepanguza mbele huko, amechukua maji na kitambaa, amepanguza. Hata hii maua si mnaona vile inang'aa? Ni yeye amepanguza vumbi.
Mm.
Huyo huyo mtoto huyo. Na akaniambia hapo na sadaka yake, nikamwambia nilete nikuwekee usipoteze. Wakati wa sadaka nitakupea. Nimempea. Si mmeona akileta? Na ameenda. Ni yeye amefanya hii kazi. Hii yote, hiyo viti zote mpaka huko amepanga huko ingine. Na nikifungua kanisa alikuwa hapo. Wewe ulikuwa wapi? Si mnaona huyo mtu akikuwa hii maneno ninahubiri hawezi shika hiyo. Yeye hajafika hiyo kiwango. Hata hawa naona wananikodolea macho nasikia. Ninawahurumia kwa sababu ninajua hawashiki sana, lakini wanashika kidogo kidogo. Maana hawa hawajafika kujua hiyo maneno ninazungumza. Hiyo maneno ni maneno ya ndani. Unatakikana ufanye nini? Utumike katika nyumba ya Mungu. Kama ni kugavana, ugavane. Na ufanye kwa nini? Nimesema ufanye kwa nini? Mwenye ku
Delegation.
Very
Mwenye kusimamia asimamie kwa bidii, na mwenye kurehemu kwa furaha. Mtu wa kusamehe. Kuna watu wa kusamehe.
Mercy.
Mtu wa huruma afanye hizo kazi zake za huruma kwa bidii.
Wa huruma.
Unaona huyu anataka hii, unamsaidia. Huyu anataka hii, unamsaidia. Ni kazi hiyo, ni huduma imewekwa ndani yako na unatakikana uifanyishe kazi, na wewe unakaa tu kanisani. Wewe una shughuli, hata hutaki kujua nini wala nini. Wewe ni kukaa. Kama wewe ni mtu umepewa hiyo talanta ya huruma, uhurumie watu, lazima uwahurumie. Utuombee. Amen.
Amen.
Leo mahubiri ni magumu. Sasa nikiwahubiria tu mreceive power, mreceive power na hamfanyishi kazi, mchapwe kiboko siku hiyo ya mwisho. Si mimi nitaulizwa. Hata mimi nitapata kiboko, nilijua hii na sikuwasomea. Mungu ameniambia niwasomee leo. Na mmesikia watoto wakiwaimbia, utaulizwa. Talanta yako iko wapi? Wimbo unasema yara umithio. Unajua Yesu atakuja na mshahara. Si Biblia inasema anakuja upesi na mshahara wake uko mkononi mwake kumlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Ni mshahara gani? Ni hiyo hiyo vitendo hukufanya. Utanyang'anywa. Utapewa vingine. Na wengine utanyang'anywa tu ukiwa hapa duniani. Na utapata kiboko. Hiyo ni kweli. Sasa watoto wamewaimbia talanta yako, utaulizwa ulifanyisha nini? Miguu yangu maana ilikuwa miguu mizuri ya kupeleka injili. Ulipeleka injili? Haukupeleka. Ulikaa tu. Mikono yako ilikuwa ya kumsifu Mungu, haukumsifu nayo. Si utaulizwa? Kwa hivyo tutumie viungo vyetu vile tumepewa na Mungu, karama tulizo nazo tuzifanyishe kazi. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lile jema. Kwa pendo la udugu mpendane nyinyi kwa ninyi, kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu. Kwa bidii, si waregevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkitumikia Bwana kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu kwa mahitaji ya watakatifu. Mambo mengi umeambiwa hapo. Ni lazima tufanye haya mambo. Biblia imesema ya kwamba kama wewe ni mtu wa kufundisha, ufundishe.
Rudishe.
Na ufundishe kabisa. Kama wewe ni mtu wa kuonya, ufanye nini?
Uonye.
Uonye. Kama wewe ni mtu wa kupeana, kuonea watu huruma, ufanye nini? Ufanye. Kama ni kukirimia, kuwa mkarimu, peana vitu zako, upeane kwa upendo, upeane.
Kusimamia.
Basi tusome neno lingine ambalo ni la mwisho na linazungumza tu kuhusu haya mambo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 na mstari wake wa 4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Eh? Eh.
Unasikia?
12:4.
12:4. Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kuna tofauti hapo, ndio niliwaeleza. Kuna tofauti ya karama. Karama ni ule utumishi wa Roho Mtakatifu. Kuna wale ambao wako na unabii, kuna wale ambao wana kipawa cha miujiza, kuna wale wako na karama za kunena kwa lugha. Hiyo ni huduma, ni utumishi katika laini ya Roho, lakini Roho ni yule yule. Lakini kuna huduma za kazi hizo ambazo nimewasomea hapo, na kuna nyingi. Kuna watu wa kupanga, si nimewaambia watamania. Kuna watu wazuri sana kwa mipango, wanajua sana kupanga hata kanisa, na nimewaeleza hata kupanguza, si ndio? Hiyo ni utumishi katika nyumba ya Mungu. Kuna laini ya Roho na kuna laini ya nini? Ya huduma. Sijui huduma tutaita namna gani ndio tuelewane.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima. Si unasikia?
Mm.
Katika Roho mtu anapewa neno la hekima.
Hekima.
Pengine wewe umepewa hekima, uko na hekima nyingi sana, na una hiyo hekima yako hauifanyishi kazi katika huduma ya Roho, utapata kiboko.
Kiboko.
Tuendelee. Na mwingine neno la maarifa. Maarifa ni nini?
Knowledge.
Hekima na maarifa ni tofauti.
Tofauti.
Kuna maarifa na hekima.
Wisdom and knowledge.
Someni kwa Kiingereza, inasema hekima ni nini? Ni wisdom. Na maarifa ni knowledge.
Knowledge. Mm.
Knowledge ni kama kitu umesomea, si ndio?
Mm. Mm.
Umeelewa, una ule uzoefu.
Mm.
Jana niliuliza mzungu kazi yake ni gani, anajua sana, akaniambia yeye anajua kupanda maua. Hata akasema, nikamwambia utumike hapa. Unaona hii maua mzungu, uliniambia hiyo kazi uko nayo kwa akili, ni Roho amekupea. Panda maua hapa tufurahie. Ile iko na inakaa kama nduma ikae, ile inapanda maua. Kuna mtu ako na nini? Na knowledge. Hiyo knowledge usipoifanyisha, si knowledge yako nyumbani, knowledge ya nini? Ya huduma katika nyumba ya Mungu.